Ajali ya treni ambayo imetokea katika mkoa wa Tabora katika eneo la Malolo, treni ambayo ilikuwa ikitokea katika mkoa wa Kigoma kuelekea katika jiji la Dar es Salaam, iliyosababisha vifo vya watu wanne na wengine 132 kujeruhiwa, imeelezwa kuwa ilipangwa. Chanzo cha ajali hiyo ambayo imetokea siku ya Jumatano Juni 22 mwaka 2020 kimetajwa kuwa ni hujuma na kwamba kuna watu ambao waling'oa kipande cha reli na kisha kukiegesha. Mkurugenzi wa shirika la reli nchini TRC, Masanja Kadogosa, amesema kuna kipande cha reli ambacho kiliondolewa na kisha ikarejeshwa na kuegeshwa ili kionekane kama hakijaegeshwa. Kadogosa amebainisha kwamba mwendo wa treni ulikuwa mdogo na kama kungekuwa na kasi kubwa basi madhara yangekuwa ni makubwa zaidi kwa vifo na majeruhi. Akinukuliwa amesema kwamba eneo kulipotokea ajali ya treni hiyo lipo jirani na makazi ya watu na mara zote treni za abiria na mizigo huwa zinapita kwa mwendo wa pole. Mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Honorata Rutatinisibwa amesema bado anaendelea kuhesabu waliofariki na majeruhi wa ajali hiyo. Siku ya jana Jumatano, taarifa ya kusikitisha ilitoka kuhusiana na ajali ya treni hiyo iliyosababisha vifo vya watu pamoja na majeruhi. Mimi ni Harith Jaha.